Kumekuwa na story zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na Young Africans kuuzwa. Wengi wamekuwa wanashindwa kufafanua tatizo ni Yanga ipi? Yanga hii inauzwa ama vipi? Pengine unaweza ukawa unajua na ukafafanulia watu ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Yanga inayouzwa sio Yanga ya Dar es Salaam, sio Young Africans. Ila hiyo timu pia inaitwa Yanga Africa.
Yanga.
Ila ile inaitwa Young Africans. Unajua hii ni Yanga Sports Club. Ila wazungu wanaita Young Africans.
Yeah.
Na zamani wakati tunaanzishwa hii timu ya Yanga ilikuwa inaitwa Young Africans. Lakini sasa kibongo bongo na ikaitwa Yanga Africa.
Okay.
Lakini ile inayouzwa ni klabu nyingine tu ya huko ambayo inaitwa Young Africans. Sasa watu wakitafsiri kwamba ni Yanga ya Engineer Hersi. Yanga Engineer Hersi haiwezi kuuzwa na hana mamlaka ya kuiuza, na kama Engineer Hersi ataiuza Yanga atakuwa amewakosea heshima wa Tanzania.
Na haiwezekani kwa.
Na haiwezi. Kwanza anaiuzaje? Anamuuzia nani? Na anaipeleka wapi? Yeah.
Maana mtu atakuwa amepigwa.
Huyo atakuwa kapigwa kwa sababu
Akakutana na madalali wa mjini.
Unajua Yanga ni timu ambayo imebeba historia ya nchi. Unajua mpaka inaitwa timu ya wananchi. Of course timu ya wananchi imekuja juzi juzi, lakini hii ni timu ambayo ukifuatilia sana kwenye harakati za kutafuta uhuru kwa imewahi kutumika. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia kubwa sana. Haiwezi kutokea tu mtu akaiuza Yanga. Yaani unaiuzaje kwanza na unamuuzia nani?
Nani anakubali kuingia mkenge?
Nani anakubali kuingia mkenge? Kwa sababu ile ni timu ya wanachama. Na timu ya wanachama njia pekee ya kuiuza ni kuuza hisa na sio kuiuza klabu moja kwa moja iondoke. Na hata ukiuza huwezi kuihamisha hapa Tanzania na uweze kubadilisha jina. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga, na Yanga hii sio Yanga ambayo inauzwa, inauzwa Yanga nyingine. Sasa wa Tanzania, kwa sababu sometimes kuna watu wengi ambao huwa hawafuatilii vitu kwa undani, wametembea tu kwamba Yanga inauzwa, Yanga inauzwa. Ndio maana ukipita hata kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram huko wapi, watu wanazungumza kuhusu hilo swala, lakini ukweli ni kwamba sio hii, sio Yanga ambayo inauzwa, inauzwa Yanga nyingine huko Afrika, sio hii ambayo iko Tanzania.
Tumulike kwenye mbio za ubingwa wa msimu huu ambao Young Africans sasa hivi yuko kwenye top kwenye msimamo, ambaye tayari ameshajikusanyia alama zake kadhaa akimwacha Simba ambaye ana kiporo. Pengine mbio hizi unaziona wapi ukingio wake? Baadhi ya watu wamekuwa wakitupiana tu, wanasubiriana kwamba huyu atategemea pointi kwa huyu, huyu atategemea pointi kwa huyu. Pengine wewe unaona mbio hizi huenda zikaishia wapi?
Yaani kwanza ligi msimu huu imekuwa tamu sana.
Ndio.
Lakini sioni Yanga ikiwa bingwa msimu huu kwenye ligi kuu kwa sababu ya ule ubora ambao wanaonesha klabu ya Simba. Simba wana nafasi kubwa zaidi ya kubeba ubingwa msimu huu kuliko Young Africans. Kwa sababu ukiangalia Yanga ya msimu huu na misimu iliyopita kuna mabadiliko makubwa sana. Yanga ya msimu huu ni Yanga ambayo inaungaunga, yani bado haijawa kwenye ule ubora. Msimu huu Yanga kwanza wameanza kukosea kwenye masuala ya usajili, wakaja kwenye mabadiliko ya benchi ya ufundi, halafu ikaja kuathiri performance ya timu kwa ujumla.
Okay.
Kitu ambacho kimepelekea Yanga msimu huu kutokuwa hata na uwezo wa kuwa na clean sheet 10. Unajua mpaka sasa hivi Yanga amecheza mechi 20, hana hata clean sheet moja. Ana clean sheet 8. Yes, kwenye michezo 20. Sio hana, ana clean sheet 8 kwenye michezo 20.
Lakini amekuwa na consistency ya kupoteza hizo
Maana yake kwenye michezo 12 ameruhusu magoli yote kwenye michezo 12. Maana yake ni timu ambayo msimu huu haijawa na ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita kwenye eneo la ulinzi.
kwenye eneo la ulinzi.
Ukija kwa upande wa Simba, msimu uliopita Simba ilikuwa inaruhusu magoli kwenye kila mchezo. Lakini msimu huu Simba imeruhusu magoli 6 kwenye ligi kuu. Kwenye michezo 19 ambayo wameshacheza mpaka hivi sasa. Wameruhusu magoli 6 peke yake. Na magoli 6 ambayo wameyaruhusu sio makosa ya timu nzima collectively kwenye kujilinda. Ni makosa ya mtu mmoja mmoja ndio ambao wamesababisha Simba karuhusu magoli 6. Kwenye magoli 6 kuna goli la Ladack Chasambi amejifunga dhidi ya Fountain. Kuna goli la Kevin Kijiri amejifunga mechi dhidi ya Yanga. Unakumbuka? Kuna bao la Shemalon alitoa boko. Kuna bao la kama tena nadhani Kamara ni magoli mawili, kitu kama hicho. Alafu na hata Shemalon ni magoli mawili. Kuna ile amerudisha mpira wa mtu akaingia akaeka wavuni. Kwa Simba ameruhusu magoli 6 ambayo haya nimehesabu dhidi ya Fountain.
Na Chasambi umelihesabia?
Wameruhusu magoli 6, lakini sio magoli ambayo yametokana na mpango mbovu wa kimbinu. Ila ni makosa ambayo yametokana na udhaifu wa mchezaji mmoja mmoja kwenye namna ya kuokoa mpira kuondoa kwenye eneo la hatari. Kwa maana tunazungumza makosa ya mtu mmoja mmoja. Hiyo inakupa tafsiri kwamba msimu huu Simba imeimarika zaidi kuliko msimu uliopita. Lakini pia msimu huu Simba imekuwa na kikosi bora zaidi kuliko cha msimu uliopita, na ndio maana msimu huu wana consistency ya kushinda mechi zao. Msimu huu Simba akapoteza mechi moja, katoka sare mechi mbili, kapoteza mechi dhidi ya Yanga, kapata sare na Coastal Union, halafu kapata sare dhidi ya Fountain Gate. The rest amepata alama tatu tatu kwenye mechi zake. Lakini pia msimu huu Simba hajapoteza hata mechi moja ugenini.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Simba hajapoteza hata mechi moja ugenini. Na moja ya changamoto za ligi yetu ni kuto kupata hizi timu ambazo zinagombania ubingwa mara nyingi zinadondoshaga alama mikoani.
Kabisa.
Hata msimu uliopita Simba ameshindwa kuwa bingwa baada ya kufungwa na Tanzania Prison pale Morogoro. Unakumbuka ile? Akalazimishwa sare na akalazimishwa sare pia, kuna game alipata sare mkoani pia kule. Lakini pia akaja kufungwa na Yanga. Zile pia zilichangia kumpoteza nini? Kumtoa kwenye mbio za ubingwa. Msimu huu mpaka sasa Simba akacheza mechi zake zote za ugenini na akapata matokeo ambayo ni mazuri. Na Simba ukiangalia kwenye mechi 11 ambazo amebakisha, ana mechi 8 anacheza nyumbani. Halafu ana mechi 3 tu ambazo anacheza ugenini. Mechi zake za ugenini ni mechi dhidi ya Coast Tanga, mechi dhidi ya Azam FC, halafu ana mechi dhidi ya ana mechi nyingine dhidi ya no, mechi dhidi ya Azam yuko nyumbani bila shaka. Yes, yuko nyumbani kwa sababu mechi ya kwanza alicheza ugenini Zanzibar kule.
Yeye ndo aliamua mechi iende
Yeye ndo Azam ndo aliamua mechi iende kule. Kwa hiyo mechi yake ya pili inachezwa Dar es Salaam na ndo mechi ambayo inafuata. Lakini Simba ana mechi 3 ugenini. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Simba ameweza kuchanga karata zake vizuri. Na hizo mechi zake za ugenini ni mechi ambazo anaweza kwenda kupata alama 3. Mechi ambazo zilikuwa ni ngumu kwa Simba ugenini ilikuwa ni mechi dhidi ya Tabora, amepata alama 3. Ilikuwa mechi dhidi ya Pamba, amepata alama 3. Ilikuwa mechi dhidi ya Singida, amepata alama 3. Ilikuwa pia mechi dhidi ya hawa nani hawa Mashujaa, kapata alama 3.
ambao ulikuwa ni mchezo mgumu.
Mchezo mgumu sana. Kwa hiyo tayari kwenye vile viwanja vigumu ameshatoka, ameshacheza na Tanzania Prison ugenini, ameshatoka. Maana yake timu ambazo amebaki kucheza nazo ugenini ni timu za kawaida ambazo anazimudu. Ameshamalizana na Fountain Gate ugenini, kashamalizana naye. Kama shamalizana na Pamba ugenini. Kwa hana mechi ambazo tena ambazo nini ni ngumu. Maana yake yeye kwake ni fursa kwenye mbio za kugombania nini? Ubingwa. Kwa hiyo ukitazama mazingira jinsi yalivyo, Simba ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa msimu huu kuliko Young Africans kuwa bingwa, kwa sababu pia hata hivyo Yanga ukitazama ni timu ambayo inakosa ni timu ambayo imekosa ule mvuto hata wa kuitazama. Yaani kuna kitu kwenye mpira tunasema kuna kisaikolojia, unakuta kuna wakati wachezaji wanacheza lakini wanaamini kwamba tunaweza kupoteza mchezo. Ndio kitu ambacho kiko Yanga. Yaani wanashinda lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwenye body language tunakueleza kwamba kuna jambo halipo sawa. Tazama Djigui Diarra anavyocheza, performance yake imeshuka sana. Anacheza sana kwenye kiwango cha chini. Mtazame mtu kama Khalid Aucho, mtazame mtu kama Mudathir Yahya, ni wachezaji ambao wanahitaji mabadiliko lakini hakuna backup ambayo inaweza kwenda kuwa nzuri kwa upande wao, na ndio maana bado anaendelea kucheza. Kwa hiyo Young Africans kuna kitu hakiko sawa, yani bado haijawa na ule muunganiko mzuri ambao tulikuwa tunautegemea, ingawa pia mabadiliko ya benchi la ufundi pia amechangia. Ukiangalia mwanzoni mwa msimu walianza Miguel Gamondi, akaja Sead Ramovic, sasa hivi yuko Miloud Hamdi, lakini pia hapo katikati wamebadilisha makocha wa fitness mara mbili. Legrun yule alikuwa kocha wa viungo aliondoka, sasa hivi wakamleta Legrovic, kitu kama hicho. Alivyokuja naye kaondoka, wamerejesha tena nani? Legrun. Kwa hiyo ukiangalia kidogo wana hizo changamoto za mabadiliko ya mabenchi la ufundi, kitu ambacho kinaweza kupelekea pia kuendelea kuwatoa zaidi kwenye njia mpaka mwishoni mwa msimu.
Pengine kuna namna ambavyo umezungumzia madhara ambayo wako nayo na udhaifu ambao wako nao, pengine huenda wakapoteza ubingwa. Kwa yale mazuri ambao wako nayo sasa hivi kwamba wanaweza wakajivunia kwamba Young Africans kutokana na hivi tulivyo tunaweza kuwania ubingwa na tutaupata. Pengine kuna namna ambavyo wako hivyo na wana nafasi hiyo.
Kwa Young Africans
Ya kwa Young Africans.
yani nafasi ya kuwania ubingwa, ya kusema wanagombania ubingwa wanayo. Lakini ujue kugombania ni jambo lingine na kuchukua ni jambo lingine.
Okay.
Kwenye kugombania unahitaji consistency. Lakini sasa hiyo consistency Yanga wanakuwa nayo kwenye hizi mechi za kawaida. Kuna mechi atakuja hapa atacheza mechi ngumu, atakuwa na hiyo consistency ya kupata alama. Mechi yake dhidi ya Simba ni mechi ambayo inaweza kwenda kuamua hatima yake. Na sioni kama ni mechi ambayo anaweza kushinda kirahisi. Unajua hata mechi ya kwanza Yanga alimfunga Simba kwa bahati.
Okay.
Ila haikuwa quality ya Yanga kupata kwamba ndio ilisaidia kupata zile alama 3. Ila bahati ndio ambayo ilisaidia Yanga kwenda kupata alama 3. Ile mechi ambayo Kelvin Kijili alijifunga. Kwenye ile mechi kwanza Simba alinyimwa penati. Lakini pia mwamuzi hakuwa fair sana upande wa Simba, mwamuzi alikuwa fair sana upande wa Yanga. Na Hiyo ilipelekea pia hata mwamuzi mpaka leo tusimuone kwenye shiti za waamuzi ambao wanachezesha. Mpaka leo hakuna mechi ambayo Kayoko amesimamia kutokana na makosa ambayo aliyafanya kwenye ule mchezo. Kwa hiyo hiyo pia inakupa picha ya nini ambacho kinaweza kutokea kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo mimi bado sioni kama Yanga ana nafasi ya kwenda kuwa bingwa, wala sioni kama Yanga anaweza kucheza mechi zake zote zilizobakia na akashinda.
Na pia hizi dalili za kulalamika huenda ni ishara mbaya kwa timu kwamba iko dhaifu hali na kuna namna inaanza kujitetea.
Ukiona mtu mzima alalamika ujue kuna kitu hakiko sawa. Ukiangalia watu wa Yanga, especially kwa afisa habari na viongozi wengine, wapo watu ambao wamekuwa ni walalamikaji wakubwa sana. Yaani kwenye mitandao ya kijamii watalalamika, sio wachezaji wetu wanachambuliwa sana, mara sio watu wetu wanafanywa nini, sio inatokea nini. Kwa hiyo Yanga wanalalamika sana, kitu ambacho pia kinachangia kuwatoa kwenye njia. Nilishangazwa sana na andiko ambalo aliwahi kuandika Ally Kamwe kwenye mitandao ya kijamii kulalamika kwamba Prince Dube anachambuliwa sana kuliko Leonel Ateba. Sasa kukosa kosa zile ambazo wanazipata, wanampressurize Dube.
Kosa kosa watu wanampressurize
Lakini ukweli ni kwamba Dube anafanya makosa mengi kwenye eneo la 18 la timu pinzani, na ndio maana watu wanamsema. Sasa ukishaona kiongozi analalamika hivyo, maanake anatafuta sehemu ya kuwaaminisha mashabiki kwamba wao wanaonewa.
haya ambao wanayapata, na mwisho wa siku kuna namna ambavyo watajitetea.
Kwamba yes, watajitetea. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kutafuta ya kujitafutia utetezi kwa watu ili watu wasikuone kwamba uko dhaifu hali. Lakini ukweli ni kwamba Young Africans ni timu ambayo msimu huu haipo kwenye ule ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita, wakubali hicho kitu. Na kinachowasaidia ni kwamba timu nyingine zimechoka. Yaani ukiondoa Simba, zingine zote zimechoka. Na ndio maana haziwezi kuishusha Yanga nafasi ya pili.
Zingine zote zimechoka.
Lakini na uhakika Azam ingekuwa timu imara, ingekuwa leo imeshamshushaga Yanga pale juu. Azam ingekuwa na timu imara, lakini Azam nao ndio hivyo wanaungaunga, yani bado hawaja ile timu ambayo ipo kwenye ile level ya kushindana kweli. Umeelewa? Ukitazama timu kama Singida Black Stars, nao wamekuwa na matokeo ya hovyo sana kwenye hili duru la pili. Tangu ameondoka Patrick Aussems hawajapata matokeo ambayo ni mazuri mpaka hivi sasa. Lakini nao kama angekuwa na consistency, ingekuwa pengine sasa hivi tunazungumza timu ambayo ingekuwa na uwezo wa kuishusha Yanga kwenye nafasi ya pili. Yanga kafungwa na Tabora, kafungwa na Azam, sio?
Mungu anaanza.
Kapata sare na JKT. Hizo ni alama ngapi hizo? 7. Just imagine mtu kadondosha alama 7, halafu bado walioko nyuma wameshindwa kumkuta. Tafsiri yake ni kwamba udhaifu wa timu zingine umeinufaisha Young Africans kukaa kwenye nafasi ya pili mpaka sasa hivi. Kama timu zingine zingekuwa ni timu imara zinaweza kushindana vizuri, tusingeiona Yanga ikikaa nafasi ya pili, pengine ingekuwa nafasi ya tatu na kushuka chini.
Kwa tubaki tu kusema msimu huu ligi ni ngumu na pengine Simba huenda akaichukua nafasi.
Na nitashangaa kama Simba atashindwa kuwa mabingwa msimu huu. Yaani kama msimu huu Simba atashindwa kuwa mabingwa, Yanga akaja kuwa bingwa, maana yake ni kwamba ligi yetu ni dhaifu sana, lakini pia Simba watachukua muda mrefu sana kuja kuchukua ubingwa. Kama msimu huu Yanga atatoka nyuma na atakuwa bingwa, yaani Simba nitawashangaa kwa sababu wanatudhihirishia kwamba sisi ligi yetu ni dhaifu, lakini pia itawachukua muda mrefu kutoa taji tena la ligi kuu. Unajua kwa nini nakwambia itatudhihirishia kwamba ligi yetu ni dhaifu? Ni jambo la aibu timu ambayo inaungaunga, inabadilisha makocha kila siku, wachezaji kila siku wanatafuta mwalimu wa fitness, wachezaji viwango vyao vimeshuka, halafu bado hiyo timu inaenda kuchukua ubingwa. Halafu timu ambayo tunaona ina wachezaji wazuri na vijana wana uwezo wa kushindana na wako kwenye performance bora na muunganiko mzuri, wakishindwa kwenda kuchukua ubingwa. Yaani itakuwa ni aibu kubwa sana. Itakuwa ni aibu kubwa sana sana sana. Yaani hii Simba inabidi waipate, waelewe kwamba ikitokea Simba msimu huu kashindwa kuwa ubingwa, kuwa bingwa, yaani kusema ukweli atakuwa ametushangaza wengi. Kwa sababu unajua msimu Simba apata nafasi ya kuongoza ligi mara tatu. Ameongoza mara ya kwanza, akaongoza mara ya pili, hii ni mara ya tatu anaongoza ligi akishinda mechi yake ya kiporo. Sasa unaongoza ligi mara tatu na unashindwa kuchukua ubingwa. Wewe umekuwa Singida au umekuwa Azam? Maana hizo ndio timu ambazo zinaweza kuongoza ligi na zisichukue ubingwa. Lakini yes.
Watu wakasema tu hapa tumewakalia baadhi ya watu watakuja tena hapo.
Lakini Simba akiongoza ligi utaona mwisho wa siku anakuwa bingwa. Simba akaongoza ligi mara tatu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu sana kama msimu huu Simba hatakuwa mabingwa. Yeah.
Nikushukuru sana Alex.
Asante sana.